Sasa mimi natoka nyumbani naenda watafutia, alafu nyumba mauza, pesa unakunywa pombe. We bro.
Ah, mpeleka wapi Nate?
Wewe tulia, haikuhusu wewe.
Mpeleka wapi Nate? Mpeleka wapi Nate? Mpeleka wapi Nate?
Wewe pambana hali yako wewe.
Mpeleka wapi?
Takuzengua wewe.
Mwamba.
Wasemaje mwamba?
Ah, basi begi yako ndo hiyo.
Eh, begi yangu.
Eh, hata sasa ilikuwa nimeshamaliza kila kitu. Kwa nenda zangu mtaani. Begi yako ndo hiyo.
Oh, basi mimi sasa nilikuwa nimeingia kabisa maskani unipe kama rumu moja hivi. Unipe hifadhi kama rumu moja. Alafu kesho mimi niangalie mchongo kama itaingiliana.
Sasa wewe wajua baba yako amenibebea huyu jamaa, huyu jamaa basi ndo namjua. Wewe umekuja sijui wewe hapa ni kwenu, sijui nini sikujui.
Sasa ni bro huyu mimi sasa.
Ah.
Hapa maskani ni home, lakini sasa ulisema hapa maskani ulinunua, si ndio? Haina shida. Nipe rumu moja ninga hapa ndani, alafu kesho
Ah.
chikambo yangu. Ama wasemaje?
Na kuitia watu sasa hivi. Mimi sikujui sasa nitakupaje hifadhi ya mahali penye nitakupaje hifadhi ya mahali kwangu alafu sikujui.
Sasa ni bro huyu, si ni bro huyu ama?
Na kuitia watu. Niite watu dakika mbili tu.
Ah, basi sawa. Haina shida.
Dakika mbili. Dakika mbili tu sasa hivi uende Jongomeo. Beba nini huko mwende. Ama leo jibagi lako lilikuwa umeliacha hapa liibwe ungejua mwenyewe.
Wewe roho mbaya, lakini siku ipo wewe.
Nenda.
Wewe siku ipo hapa maskani ni home, lakini wajifanya huelewi, si ndio? Tutapambana.
Sawa, tayari tupambane. Ala.
Jay, bitch.
Karibuni.
Ah, asante sana.
Umempata wapi?
Ah, nimempata huko mtaa wa pili huko huyu kijana.
Ah, amelewa.
Lakini kiasi hii yuko sawa sawa sasa hivi.
Pole jamani, unapitia changamoto.
Ah. Ah, lakini nimempata, nilikuwa nataka tu nimpate nijue yani mambo yanaenda vipi kwa sababu nilikuwa sielewi kabisa.
Ah, karibuni basi.
Ah. Ah, nashukuru. Eh, lakini sasa nimembeba huko mpaka pale nyumbani pale kwa ule jamaa. Nafika pale nikamwambia kwa hapo nasema ulinunua hata si mbaya, lakini nataka hifadhi hata kama ni ya rumu moja, alafu kesho nione kama itakuwaje. Lakini sasa yule jamaa akapale akanifukuza kabisa.
Amekataa kabisa.
Eh, kabisa akasema nitoke ama alite kama mwizi. Sasa mimi nikatoka kabisa. Ndio nikaona acha nipite hapa maskani je nikuombe hata kama ni hifadhi ya siku moja pia, alafu kesho nitoke zangu nione kama itakuwaje mbele mbele.
Mimi hata sina shida kukusaidia.
Mm.
Kwanza nakuhurumia sana kwa changamoto zote unazopitia kwa ajili ya brother yako huyu, lakini sina shida kukusaidia, lakini vile tu naishi na familia yangu na itakuwa ngumu sana kukusaidia.
Ah. Mm.
Lakini nakumbuka kuna kijana mwingine hapa, namfahamu, namjua vizuri sana.
Mm.
Acha nimpigie simu akuje.
Lakini si mkora sababu wajua vijana pia. Eh.
Ah, huyu kijana hata si mbaya, hana ubaya wote, namjua, namjua vizuri sana.
Ah. Ah, ni sawa, utakuwa umenisaidia sana.
Acha nimpigie simu akuje.
Jay, bitch.
Hello? Niambie mama. Kwani uko na jambo gani hapo? Wageni? Sawa basi, nilikuwa na shughuli shughuli hapa kiasi, lakini wacha nifike basi nikusikilize. Sawa, sasa hivi. Sawa.
Mbona anakawia sana? Kwani kwao ni mbali ama?
Hata si mbali, anakuja sasa hivi. Aonekana saa ile nampigia.
Eh.
Aonekana alikuwa na shughuli mahali. Hata hivyo. Atawahi sasa hivi.
Oh, nafike maana basi tumechoka, tumetoka mbali sana.
Atawahi sasa hivi. Acha usijali.
Eh, kabisa.
Usijali. Hata ndio huyu.
Habari saa hizi?
Nzuri wewe.
Salama.
Nyumbani kwema?
Kwema kabisa.
Karibu.
Nilikuwa na shughuli shughuli kiasi hapo, nanipigia simu, nimenishtua kweli.
Ah. Oh, pole.
Niambie, unaona kuna wageni hapa.
Wageni hao basi ni wako.
Na Joseph naye mbona?
Ah.
Ah, huyu ni bradangu huyu. Mm. Unakumbuka nimekuona kwa njia kule?
Kwa njia?
Ile time mpaka nikakuulizia.
Unamkumbuka huyo kijana?
Kwa njia wapi hapo?
Ilikuwa kwa njia kule mtaa wa pili mpaka kwambia Joseph, basi ilikuwa ni bradangu.
Oh, wewe umekuona pale.
Eh, ndo mimi bana.
Akili yangu na hata kulikuwa mambo mengi pale.
Eh.
Na unamkumbuka kweli?
Habari lakini.
Ah, salama kabisa.
Unamkumbuka kweli huyo kijana?
Si nimemwona pale kwa njia huyo ama
Kwani umfahamu?
au mimi simjui huyo. Nimemwona tu pale kwa njia pale ananuzia njia, sijui mtaa wa pili, sijui mtaa wapi. Mimi nikamwonyesha yule bwana naenda huko chini nyumbani kwangu mambo yangu. Si unajua tena mishemishe za shughuli hizi.
Sana mwangalie vizuri, huyu kijana mkumbuka. Sino ni vijana wa mzee Julius pale juu. Alikuwa amesafiri kitambo, yuko na muda karibu.
Mzee Julius huyu, mzee Julius mwenye alipotea huyu mzee Julius huyu.
Huyo huyo.
Huyu
Msio kijana wake, si unamkumbuka? Mlikuwa mcheza pamoja kitambo.
brother K nini Joseph?
Ni huyo.
Joseph mzee Julius alikuwa na watoto wawili.
Watu wawili. Basi ndio
Huyu unataka kusema ni Yusuf huyu?
ni huyo.
Eh, mimi ni Yusuf.
Ai, Yusuf.
Ni Yusuf huyo.
Mm.
Kama ulipotea mtu wangu.
Ah, jua shughuli pia. Eh.
Ulikuwa wapi?
Alikuwa huko kupita Nairobi huko.
Sawa vijana, hii mnakosea sasa. Sasa unaenda huko unapotea kabisa mpaka unarudi, watu wengine tunakusahau bana.
Eh. Ah, najua maisha pia lazima tutafute.
Kuna muda kweli.
Hata kama nikutafuta huku ndo nyumbani huku, ndo nyumbani huku.
Eh.
Sasa ndo umerudi leo sasa.
Ah, ndo nimerudi sasa mimi nimerudi basi.
Niambie basi za huko.
Eh. Kuzima kabisa.
Niambie mamake.
Karibu.
Na mimi nashukuru, mimi nashukuru.
Sasa nilikuwa nimekupigia simu ukuje. Kuna huyu kijana vile umemkumbuka. Alikuja juzi akapata familia yake ni kama imetawanyika. Sasa ndo akampata brother,
Mzee Julius naye alipotea potea hata sijui kama
akampata mdogo wake. Sasa yuko hali ile, anakunywa pombe, hajielewi. Sasa kufika pale, yule pale mahali wanaishi walikuwa wanajua ni nyumbani. Yule mzee akaenda kuwafukuza mzee mwingine ambaye anakaa hapo. Sasa nimekupigia simu tu, alikuwa anaomba msaada, uende ukakae nao hata kama ni siku mbili, alafu wataangalia kule mbele watafanya nini.
Na kijana Yusufu sasa siku mbili naona huyu wewe ndo mimi hata kama nimemkumbuka kweli, lakini unajua alitoka kitambo sana huyu.
Hata hivyo sikija na si mbaya. Si mbaya.
Hebu njoo kidogo mwanzo unajua.
Hakuna shida, hakuna shida.
Sawa.
Sasa mamake yule kijana wewe unamfahamu vizuri ama usije kapeana hifadhi hapa alafu ikawa ni mtu ambaye unajua alienda kitambo sana kwa sababu amebadilisha tabia yule.
Hata hivyo, hata kama alienda kitambo, hata hivyo namkumbuka kijana si mbaya. Na anahitaji msaada sana.
Naelewa, lakini jambo lote linaweza tokea hapa. Unaweza kuwa hata alifanya kitu kibaya akatoroka akarudi huko.
Si hivyo. Wewe ni mchukue tu kakae na hizo siku mbili. Naamini ukimaliza hizo siku mbili ataangalia mambo mengine huko mbele mbele, lakini nakuomba tu wachukue.
Sawa.
Sawa.
Acha niwasaidie. Lakini ni sawa.
Na sawa basi, hakuna shida.
Acha nitawasaidie. Acha niende nikae nao.
Sawa.
Sasa naongea na huyu mama, mimi nitawasaidia. Maana hali ya brother yako hapa. Acha mimi nitaenda kaa na nyinyi kule nyumbani.
Utakuwa umefanya vizuri sana.
Nitakaa na nyinyi kule kule. Alafu tutaona venye tutasaidiana.
Na si mbali sana.
Ah, sio mbali, ni hapo tu chini hapo hivyo. Tena tu pole pole nitakusaidia. Tutafika tu, sio mbali. Tutawapea tu faida hapo, kama ni siku mbili tatu tutajua venye tutafanya.
Oh. Kabisa. Kwa hiyo
Sawa.
Sasa anaweza tembea huyu ama
huyu ni mbeba huyu. Yule mbeba.
mbeba tena?
Huyo basi mfanye kumbeba ndo
Eh.
Sawa basi.
amemsaidia tu kumbeba ndo akamleta hapa.
Sawa, hakuna shida.
Ah, basi mama, nashukuru sana kwa kuletea kijana.
Nimeshukuru, nimeshukuru.
Sawa, acha niwafikishe hapo.
Haya, Mungu akubariki sana.
Alafu wenye kutaenda nitakujulisha.
Haya, sawa.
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 Joseph. Joseph Marasta naye mambo mengine.
Jamani, saidieni jamani, saidieni.
Sasa vijana wanalewa aje waje. Nao. Hey, pole pole bwana. Karibuni hapa, hapa ndo nyumbani hapa. Mweke hapo, mweke hapo.
Oh.
Mweke hapo. Watu wengine hata sielewi kama vijana analewa kweli mpaka karibu bwana.
Ah. Kuchoka masai, safari imekuwa ndefu lakini nashukuru nimempata bro yani.
Pole pole.
Kabisa.
Kupata ni magumu lakini
Kama maji kidogo nasikia.
maji.
Eh.
Wewe Rukia, Rukia. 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 Njoo, njoo, njoo. Pole bwana.
Uchovu bana.
Maraba. Msaidie na maji mgeni hapa.
Kwa hiyo hapa ndo nyumbani wewe hapa.
Hapo ndo nyumbani, hapa ndo kwangu. Nakaa na nyinyi hapa.
Oh, ah. Basi ulijaribu sana bana.
Unajua maisha bwana kujipanga.
Eh, kawaida.
Unajua unaweza kaa huku, mnakaa vijijini huko hapo mnasahau kujenga huku, lakini usijali bwana.
Ah, shughuli pia za koroga lakini
Haya, maji haya. Sasa bwana mkubwa, mimi kitu naweza kushauri hapa,
Eh, unashauri vipi mwanangu?
hili jambo si dogo.
Kabisa.
Sasa mimi nilikuwa naomba kesho, kama itawezekana kesho tuende police station, tuende turipoti ili tuanze kufuatilia mambo.
Eh. Eh. Oh.
Maana mimi nimekumbuka na ile plot ile mimi nakumbuka ilikuwa yenu ile.
Ah, ni yetu ile. Eh, ni yetu kabisa. Eh.
Sasa kesho itabidi tuende huko na tujue vile tutafanya ili tu rasta naye mambo ya mapombe nini tujue vile tutasaidiana.
Eh, kabisa. Hiyo itakuwa poa kwa sababu sasa tayari sijui kama mamangu yuko wapi, babangu yuko wapi. Sasa tukaenda polisi itakuwa jambo la heri kabisa ili nielewe kama eh.
Sawa sawa. Kikombe bwana ni niweke hapa ndani tujue vile tutafanya. Kwa sawa maji?
Eh. Ah, niko sawa.
Sawa sawa.
Kwa hapa naweza relax hapa.
Wewe Rukia, Rukia.
Hapa naweza tulia kabisa.
Hapo unaweza tulia kabisa hapo.
Eh.
Jitulize hapo, angalie kidogo rasta. Kuna kitu nafanya hapa alafu tutasaidiana, sawa?
Ah, haina shida.
Sawa, acha nakuja.
Mimi sawa, haina shida. Hiyo kesho hiyo lazima yule sijui ni bango bango ama ni nani atajua mimi ni nani kabisa, juu chini, lakini nimtambue ama mimi nitambue kivyo vyote.